Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza tunamuona Paulo akiingia Efeso na anapofika kule anawauliza wafuasi kama wameshabatizwa. Wanasema wameshabatizwa, na anawauliza pia kuhusu kumpokea Roho Mtakatifu. Wafuasi wanasema hata huyo Roho Mtakatifu hatumfahamu, hatumjui. Paulo anawawekea mikono na hawa waamini wanampokea Roho Mtakatifu na baadhi wanaanza kunena kwa ndimi. Ndugu zangu, kwa nini Roho Mtakatifu? Kumbuke Yesu aliwaambia wafuasi wake wasithubutu kamwe wala kujaribu kutoka Yerusalemu kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hii ni kwa sababu wangethubutu tu kutoka, wasingeweza kujua wafundishe nini, ile hofu waliokuwa nayo. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kututia ujasiri na nguvu. Hawa mitume walipata nguvu na ujasiri, lakini pia elimu kumhusu Yesu, kumfafanua Yesu vizuri. Hata Yesu alisema Roho huyu akishawajaza hakuna mtu yeyote atakayethubutu kuhojiana nanyi. Kwa ndugu zangu wapendwa, nguvu ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Wakati mwingine tunajikuta tunarudi kwenye dhambi, tunaingia kwenye mambo ambayo yasiyofaa, lakini tukijichunguza vizuri tunajikuta kweli tumemwacha Roho wa Mungu, tuko mbali naye. Hebu jiangalie leo, pengine upo kwenye dhambi fulani, kuna dhambi za kujirudia rudia, kuna maisha ya dhambi ambayo kweli unajiuliza kwa nini mimi ni mtu tu wa kuingia tu kwenye dhambi, pengine uzinzi, uasherati, pengine masengenyo. Unajiuliza kwa nini mimi ni mtu tu jamani wa kuingia kwenye matope tu kila wakati, nifanyeje? Pengine chunguza maisha yako, pengine kuna mahali umemwacha Roho wa Mungu na hujamrudia katika kweli, au pengine unaishi tu ili watu tu wakusifie kwa nje, lakini kutoka ndani hujaamua. Lazima uamue kutoka ndani na ukubali Roho Mtakatifu akuchane chane, injili iingie ndani, uweze kuwa kiumbe kipya. Huyu ndiye anayekupa ujasiri kuweza kusimama na kumhubiri Yesu bila kuwa na hofu na mashaka yeyote. Katika somo la Injili, Yesu anaendelea kuwapa tahadhari wafuasi wake kwamba ulimwenguni watachukiwa, watapata dhiki nyingi. Wasifikiri maisha ya ufuasi ni marahisi, ni maisha, tukumbuke Yesu alishasema ni maisha ya kubeba msalaba. Basi ndugu zangu, tujiulize, hivi misalaba tuliyobeba ni misalaba yenye Yesu au ni mambo tumejitakia tu wenyewe? Kwa mfano, ukiamua kumsengenya mtu alafu huyu mtu akajua mkaanza kupambana, huo ni msalaba ambao kwa kweli hauna Yesu, umeamua tu kutengeneza wewe mwenyewe. Kuna wengine wanaamua kuingia kuchimba chimba maisha ya watu, baada ya kuchimba chimba maisha ya watu, watu wanawarudi. Ukishakurudi, yaani hayo maisha namna hiyo sio, ni kujitafutia msalaba ambao hauna Yesu, ni kama limbao tu umeamua kuliweka ukalibeba. Lakini ile unaamua kujitoa, pengine kupika vizuri kwa ajili ya wenzako, kuamua pengine kutoa ada, unahangaika kujifunga kwa ajili ya familia yako, kuhudumia familia, hiyo ni misalaba yenye Yesu. Lakini ipo misalaba mingi tuliyobeba inayotutesa ambayo haina Yesu, ni ya kujitakia tu. Basi hebu chunguza msalaba wako, kama umebeba Yesu au umevaa tu mbao. Dhiki unazozipitia usikute ni wewe tu umezisababisha kutokana na dhambi zako. Maana kuna dhiki nyingine pengine kwa sababu ya kuhubiri Injili, kusimama imara, kupenda kusali, watu wanaweza kukuchukia kwa ajili ya hiyo, wala huhitaji kuwa na wasiwasi kwa sababu msalaba wako una Yesu, unafanya yaliyo mema. Kuna wengine tunapata misalaba kwa sababu ya kufanya mabaya. Hiyo ni misalaba ambayo haina Yesu, ni mbao tu tumejibebea mbao fulani. Kwa hiyo kila mmoja leo achunguze dhiki anazopitia, matatizo anayopitia, je, yana Yesu au ni ya kujitakia tu, au ni tabia zetu mbaya zinatufanya tupate matatizo? Basi tumkaribishe Roho wa Mungu tukiwa kwenye siku ya 4 ya novena. Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kujitakasa na kuwa viumbe vipya. Nakutakia siku